Yanga wazua hofu kambi ya USM Alger. Hofu ndani ya kambi ya wapinzani wa Yanga USM Alger imetanda kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya wachezaji wa timu hiyo wote kupokonywa simu. Mchezo wa kwanza unaotarajiwa kupigwa Jumapili hii saa 10 kamili jioni kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, kisha marudiano Juni 3 mwaka huu huko nchini Algeria. Taarifa ambazo zimepatikana kutoka moja kwa moja kwenye mtandao wa michezo wa Algeria zinasema kwamba uongozi wa timu hiyo umewazuia wachezaji wake kujihusisha na masuala ya mitandao kwa kuwapokonya simu zao na badala yake kuelekeza akili zao katika mchezo wa kwanza wa fainali utakaopigwa kwenye uwanja wa Mkapa. Uongozi huo pia umewazuia wachezaji wake kufanya mahojiano na vyombo vya habari nchini huko ili kuzuia taarifa zao za kimbinu kujulikana na wapinzani wao Yanga. Licha ya taarifa zao kufichwa, lakini zipo baadhi zimevuja ambapo wamekuwa wakifanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku. Programu hizo mbili zinakwenda sambamba na uchambuzi wa baadhi ya video za mechi za Yanga ambazo wamezicheza hatua ya makundi, robo fainali na nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Uchambuzi wa video hizo ulianza kufanyika tangu Jumapili iliyopita mara baada ya kupata chakula cha jioni wakati timu hiyo ikiwa kambini. Ndani ya kambi hiyo hakuna mawasiliano kutoka kwa watu walio nje ya kambi hadi hapo timu itakaposafiri kuja Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.